Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Takatifu Baba yetu wa mbinguni, Mungu uliye faraja ya kweli, tunakuomba uwe pamoja nasi wakati huu tunaposikiliza neno lako. Uwe faraja kwa familia ya mzee wetu Makoba, ututunze sisi sote na utuelekeze kuyafahamu yaliyo mapenzi yako tunapoendelea kuishi na kupumua kwa pumzi ya thamani uliyotuzawadia. Usikie kuomba kwetu na utufariji kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Ndugu zangu wapendwa, familia ya mzee wetu Makoba, watoto wake, jamaa na marafiki, wapendwa waombolezaji, wapendwa wachungaji na wote mliokusanyika, Mheshimiwa Baba Askofu na msaidizi na katibu mkuu, kipekee sana mpendwa mchungaji Makoba ambaye tunatumika wote kwenye dayosisi yetu, napenda niungane tena kwa mara nyingine na waombolezaji wote kuwapa pole. Poleni sana. Pole kwa kumpoteza mzazi wenu, na pole sana kwa sababu kifo hakizoeleki. Kwa hiyo kwa njia yoyote sisi sote tunahitaji faraja, tunahitaji kusaidiana, kuombeana, kusikia neno la Mungu msiba unapotokea kama ulivyotokea kwa mzee wetu. Kwa hiyo pole, na Mungu aendelee kuwafariji katika kipindi hiki kigumu. Niliponyanyuka, kabla sijaanza kuomba, tuliimba wimbo Usinipite Mwokozi, ufanye nini? Unisikie. Sikuimba kwa bahati mbaya, kwa sababu kwenye familia hii kuna watoto wanaoitwa Usinipite na Unisikie. Natamani kuwaona. Usinipite na Unisikie. Unisikie yupo? Aha, yupo, atakuwa mahala fulani. Huyo ndiye mzee Makoba, naomba uketi. Huyo ndiye nani? Mzee Makoba. Na sijamaliza, kuna na mengine mengi nitayataja hapa. Nimejaribu kupata angalau historia ya mzee huyu, tulikuwa hatufahamiani kwa bahati mbaya mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikajaribu, nilipoambiwa ni hubiri siku ya leo, nikajaribu angalau kupata mambo machache machache yanayohusu mzee, ili sije ntakwija nkabanza kugambisibwa ubundi nomanya ubundi ko kuba oteteekateekire otakumanya ogu mzee noye wakwija obanza kugira ki kugambisibwa ogamba n'ibitariho. Kwa hiyo naigamu buntu fulani neija nabwo nimwe mubumanya, na nafikiri wanafamilia nimependa neija nabwo ili kwa njia hiyo pia tumkumbuke mzee vizuri. Mshukuru Mungu kwa maisha ya mzee. Mshukuru Mungu kwa yale ambayo aliyatenda. Usinipite hakumuita jina hilo kwa bahati mbaya, na yule aliyemwita Unisikie hakumuita jina hilo kwa bahati mbaya. Na kabla sijawatajia hata majina mengine, naomba sasa nisome neno la Mungu ambalo napenda lituongoze. Zaburi ya 90 mstari wa 12. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Basi Utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Mzee wetu Aroni Rubambo Makoba alikuwa ni mzee wa namna gani? Na sisi tukifundishwa hata leo tunaweza tukajifunza nini? Bila shaka ni mengi ambayo ametuachia. Mzee wetu hakuishia kuwaita hao watoto tena ambao ni mapacha niliowataja. Usinipite na unisikie. Kwa mnaanza kufahamu kwamba ninafahamu kwa machache machache kuhusu familia hii, kwa sababu hata hao ni mapacha na wafahamu. Mzee hakuishia hapo. Kuna mtoto anayeitwa Yupo, huyu ni mchungaji. Sio jina la bahati hili. Alimuita Yupo akiwa anamaanisha nani? Huyo aliyeko juu yupo. Akamwita mwingine Uwezo. Akamwita mwingine nani? Uwezo wa nani? Wa Mungu. Akamwita mwingine Hakika. Hakika alikuwa habahatishi, anafahamu anacho kifanya. Akamwita mwingine Atujia. Atujia, kama Bwana Yesu anavyofanya nini? Anavyoshuka. Sasa la jingine nimeshalitaja. Akamwita mwingine Ashuka. Tigari mwa mabara gona. Aha. Mwakora kuikiriza. Huyo ndiye mzee nani? Makoba. Utufundishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Sehemu ya kwanza ya neno hili ambalo nimelisoma la Zaburi, mwimba Zaburi anaomba. Anaomba na anasisitiza kwenye mstari huu mambo mawili. Sehemu ya kwanza anaomba na anasema hitaji la uwepo wa Mungu na uongozi wake katika maisha yetu ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya dunia. Uwepo wa nani? Wa Mungu. Na hapa nafikiri ndipo aliposhika mzee. Ndipo aliposhika mzee alipokuwa anawaita hawa watoto wake majina haya. Na unaweza ukatunga sentensi, unafahamu ya? Mungu yupo na ana uwezo, hakika atujia na alishuka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ingekuwa ninahubiri naweza nikasema amina alafu twende nyumbani. Mzee nani huyo? Makoba. Mzee Makoba. Hitaji la uwepo wa nani? Wa Mungu na uongozi wa Mungu huyu katika kujua maisha yetu ya leo yanaenda wapi. Na hasa sasa mwimba Zaburi yeye anasisitiza hapa hasa katika kutumia nini? Muda. Muda. Ili nitalisisitiza tena baadaye. Taliho alilemera omunsi eji. Kulijua hili ni muhimu sana, na kwa njia hiyo Mungu alimzawadia mzee wetu kulifahamu na akaliwekeza kwa watoto wake. Sehemu ya pili ya mstari huu inasema ni msisitizo wa kusudi la kuzijua siku zetu. Kusudi la kuzijua siku zetu. Na hapa ndipo mwimba Zaburi anasisitiza tujipatie moyo wa nini? Wa hekima katika kuishi, katika makusudi yetu tulionayo hapa duniani, Tujipatie moyo wa hekima, kuweka vipaumbele vyetu katika maisha yetu. Naomba niwarudishe tena kidogo kwa mambo machache niliyoyapata hapa kwa mzee wetu. Niliambiwa miongoni mwa watu wachache wajasiriamali, mzee alikuwa anahesabika hapa kijijini pia, ukiwaweka wale wa awali kabisa, wa mwanzoni kabisa, mzee alipambana. Kuna mmoja alinitania akasema aliwahi hata kuwa sehemu ya watu wachache humu kijijini waliokuwa na magari mwanzoni. Inawezekana wengine hawafahamu hili, lakini hii haya yote yalionyesha mzee alivyokuwa anafanya nini, anapambana. Na kwa kweli nisisitize kulingana na somo letu, anazihesabu siku zake hapa duniani, akajaribu kufanya yale mambo ya msingi ambayo kila mmoja anafikiri kwetu sisi tunatamani kuwa nayo kwa ajili ya maendeleo yetu, kwa ajili ya familia zetu. Akajua pia kuutumia vizuri wakati kwa hayo aliyoyafanya, na huko ndiko kujipatia moyo wa hekima, kutumia vizuri wakati, kuzihesabu siku zetu, kufahamu kuwa kupanga ni kufanya nini? Ni kuchagua. Kuna vitu vingi tunapanga katika maisha haya, mwisho lazima uchague kwamba hiki ndicho ninachoenda nacho, kwa sababu biona tibigiraki tibikorwa. Biona tibigiraki tibikorwa. Wakukwata ahanzindo nkuna nagambira okwatisibwa okwata byona nibiwa wakwasire norugo kuno joku na wafahamu watu anakaa hapa areba buseri ati kuriya buseri bagiraki bashemera yiruka go bakuriya nayo kakubona yikara mudaguke areba buseri ndijo ati nagenda nayo tekireyo ngugwo ngugwo ngugwo. Hapana, kupanga ni kufanya nini? Ni kuchagua, kuyatafuta yaliyo mapenzi, na hapa ndiyo msitizo ulipo, kuyatafuta yaliyo mapenzi, kwa sababu muda wetu hautoshi. Utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa nini? Wa hekima. Utufundishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Naomba hapa nisisitize vitu viwili, na hasa jambo la kwanza kwa mzee mwenyewe na labda jingine kwa ajili ya watoto wake. Kwa mzee, inawezekana na mnamfahamu labda vizuri kuliko mimi, kwa sababu mmeishi naye. Mnaweza mkafahamu mbona mchungaji anasoma neno, lakini tukifika mahali fulani ni kama tunaona hili halifanyi nini, halimuhusu. Kuna vitu vingine vinaweza vikakushinda wewe, hata kama ulivipenda na ulijitahidi kuvifanya, lakini vikakushinda. Sasa sehemu yake ya pili ndiyo hiyo ambayo naisema kwa watoto. Vikikushinda unaweza pia ukavipandikiza kwa kizazi chako. Kwa hiyo yule ambaye anafikiri labda kuna mapungufu ya mzee huyu, labda kuna hili na hili, labda na hili na hili na hili, wewe ninachotaka kuwashuhudia ni hayo. Hapa tuna yupo, tuna uwezo, tuna hakika, tunajua, tunashuka, tuna usinipite, na anayefanya nini? Anayesikiliza. Na anayesikiliza. Kwa Yesu hata kwa kuita tu majina, Yesu anafanya nini? Anahubiriwa. Usinipite. Watu wanaitikia nani? Mwokozi.
Unisikie ndio. Ashuka nani? Roho Mtakatifu. Si Yesu amehubiriwa hapo, Mungu amehubiriwa. Sasa tunajifunza hilo pia. Sisi tunaweza tukachagua majina fulani tukawaita watoto hata kama hayana maana. Mzee wetu alichagua Yesu ahubiriwe na Mungu wetu atangazwe hata kwa njia ya majina ya watoto wake. Kwa hiyo akapandikiza mbegu hiyo, na sina mashaka ndio maana tuna mchungaji pia ndani ya familia hii. Bwana Yesu asifiwe. Hilo sina shaka. Huwezi kusikia kila siku yupo hakika ashuka, usikilize. Lazima neema itashuka wakati fulani, watu watahubiriwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilipokuwa nimeambiwa habari za story hiyo ya mzee na maisha yake, nimekumbuka maisha ya mzee wangu ambaye sasa ni miaka kama 31 haishi. Mzee alikuwa na rafiki yake. Ili naomba nikilitaja baadaye mlihusishe kwa karibu na mzee wetu. Na ninalitaja kwa sababu msije mkafikiri mzee wetu ni Chibonuomo chei, kuna tape zake. Kuna watu ambao wameishi kama maisha yake, na kwenye maisha hayo wametokea watu kama mnaotuona. Sawa sawa. Mzee wangu alikuwa na rafiki yake. Rafiki yake, lakini kila wakati fulani pia walikuwa wanakorofishana na sio ukorofi wa kawaida, kutaka hata kupigana. Sasa siku moja yule rafiki yake anakuja, anapita pale nyumbani. Na kwa kweli alikuwa anapita tayari yuko vizuri. Simfahamu, si mnanielewa nikisema yuko vizuri? Amependeza. Alafu akisimama mahala fulani anasema baba yangu ni Yosia. Anaita Yosia. Baba anaitika ati hey, wasiba mota ati tulio. Ati wabota. Ati ndige ati ndio nintaha. Hey, sawa sawa. Ati togamba ati olige. Badala ya kungambira oti nata. Sasa yule rafiki yake anaanza kukasirika. Anasema nana noya bikugambira kwamba nyendige. Wagangulira. Ati olige. Mbwe no bamanya ko kuba olige. Ati shora nkurebe yono baza kungambira ngo olige ati kanyije. Sasa mzee anakuja mlangoni. Na yule rafiki yake alikuwa kama mita kadhaa anapita anataka kwenda nyumbani. Anapofika pale mlangoni anasema ulinkai ijombone. Sasa yule rafiki yake anarudi. Ati kanyije. Mzee anarudi ndani. Anafunga mlango. Alafu anafika mlangoni hayupo. Ati olinkai mbwenu ni shija yawe nkawaru kingire. Alafu namuleka akienda, kwa sababu anaenda anazungumza mpaka kule. Baba anarudi tena mlangoni ati olinkai. Wanafanya hivyo kama masaa mawili hivi. Mchezea na nini? Alikuwa rafiki yake. Na wakati fulani pia mzee walikuwa wanakutana huko kweli wanapendeza. Na moma. Bwana Yesu asifiwe. Na momoi. Aha. Story hizo wakati fulani unaweza ukazichukulia kwa maana ya mtazamo hasi, lakini wakati fulani zinakueleza huyu mtu ni mtu wa namna gani. Huwezi kuamini kwamba mtu aliyefikiri watu mpaka wanamtania Namoma ndiye pia anayewaita watoto Ashuka. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama lilikuwa liko mbali na yeye, mzee yeye alifahamu linamhusu pia kwa karibu, na aliamini hilo na akalipandikiza hata kwa familia yake. Ashuka Hakika atujia akazihesabu kwa kuita tu haya majina. Mzee alikuwa anazihesabu siku zake, na akili yake inajengewa hekima fulani kwamba hapa ndipo pa kuwekeza, hapa ndipo pa kuwekeza. Inawezekana kwa kupitia hapo walipowekeza ndio wamemsaidia pia mpaka yale aliyokuwa anayasema hapa Baba Askofu mwanzoni, akawekeza. Hata yeye kama wakati fulani alishindwa, akanyanyua mikono akawekeza mahala fulani ambapo kuna potentiality, kuna uwezekano wa kuvuna ulichopanda pale, akakifanya. Alifanya hivyo kwa sababu alifahamu muda wetu wa kuishi hapa duniani unahesabika, unahesabika. Utufundishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa nini? Wa hekima, kabla hatujaondoka hapa duniani. Sala hii, ndugu zangu, ni wito kwetu wote kutenda, kuomba na kutafuta uwepo wa Mungu katika maisha yetu haya yanayopita. Kabla mwimba Zaburi hajasema basi, na labda ndilo nitakalo waombeni wote baadaye mwishoni tuseme basi, kuna kitu kinachotangulia kama mtu hajaweka hitimisho kama hili: basi wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Sala hii tutaisikia baadaye kwenye utaratibu wetu wa ibada. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikisha kupita, 1000 inakuwa kama siku moja hivi. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, anayajua. Hata tulioko hapa anayajua siri zetu katika mwanga wa uso wake. Siku zetu zinapita katika mwanga wa uso wake. Siku zetu zote zimepita katika hasira yake. Anaongeza siku zetu za kuishi ni miaka mingapi? 70. Tukiwa tuna nguvu ni miaka, baada ya hapo ni nini? Tabu na ubatili. Ukimsikia mzee katika historia yake anayafahamu hayo, hata kama wakati fulani aliishi akayakamshinda wakati fulani, kama tulivyo pia sisi tunajitahidi kuishi yale maisha na kuyatafuta, wakati fulani tunadondoka, alafu tunainuka, bado akayaishi akayapandikiza kwa kizazi chake. Na mwisho sasa ndipo mwimba Zaburi baada ya kuyafahamu hayo yote, basi Katonda wange mbwenu niwe ogizire ki, niwe okumanya byona, basi nifundishe kuzihesabu siku zangu, nijipatie moyo wa nini? Wa hekima. Basi n'ebibi wasigumuka ruona tibiine nshonga obundi, kwa sababu nituja kugira ki? Kubisigaho. Basi n'okukurwana kutukurwana buli kiro mu maka gaitu, iro irukairoko nimurwanira n'ibiriho n'ibitariho, basi tibiine kantu. Basi basi mbwe wakurwana kangahe? Basi baliya burwango mwe rwango ndukubereki dutubereki. Utufundishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima, kwa sababu huyo ndiye Mungu wetu tunayehitaji kumkabidhi maisha yetu, na yeye atuongoze kila siku. Hili ndilo neno la Mungu. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, utufundishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
Umpumzishe vema mzee wetu, wafariji watoto wake na wajalie hekima hiyo hiyo, na sisi sote tunaosikiliza utujalie hekima hiyo hiyo kuzihesabu siku zetu tukiwa bado tunaishi, na kwa njia hiyo kama unavyotufundisha tujipatie moyo wa hekima wa kuchagua yaliyo mapenzi yako na kukufuata wewe. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.